Jamii tumeipata yetu ya kwetu ni furaha, ni furaha. Sasa tunayo yetu ya kwetu 106.2 JAC FM.
Na tunakuwa tunalonga pale kuhusiana na mada ya watoto, haki za watoto. Kama tunavyojua, mtoto ni mtu ama ni kiumbe dhaifu ambacho ni kiumbe kinachohitaji mapenzi kutoka kwa baba, kutoka kwa mama. Yaani ni kiumbe ambacho huwa hakijielewi. Wakati wowote mtoto ni mtu ambaye anategemea mwingine ama anategemea basi awe ni mzazi, awe ni mtu ambaye alimuadopt, awe ni dada yake mkubwa ama kakake mkubwa ama hata shemeji yake. Lakini utapata siku hizi katika nyumba zetu ama katika ndoa zetu nyingi, hususan kina baba, nitasema poleni kina baba, nitawataja nyinyi sana kwa sababu ndio nitasema mumeongoza katika hili. Utapata mama pale amekuwa mjamzito, utapata mama pale amekuwa mjamzito, lakini baba yuakwambia iye mwana baba wangu iye. Yani yeye ana ile mtoto akitoka huyo ni mume na akitoka mume tayari ni babangu. Sasa unapata pale watu wao wanasahau kama kuna maumbile na kuna Mwenyezi Mungu. Yani kila kitu kinafanywa kwa kudura zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo pale utapata labda pengine mtoto ama bibi amejifungua mtoto wa kike. Anapojifungua mtoto wa kike, kwa sababu baba yeye kwa akili zake alikuwa ameweka ama ametabiri kwamba yule mtoto ni wa kiume. Sasa utapata baba pale yeye hana mapenzi ya dhati ama atakuwa ameumia kidogo. Kwa nini mtoto amekuja msichana? Kwa nini hajanizalia mtoto wa kiume? Inapelekea mpaka wengine mtu anamwacha bibi yake kwa sababu anasema wewe hunizalii mtoto wa kiume, ukizaa ni watoto wa kike, ukizaa ni mtoto wa kike, mtoto wa kike nitampeleka wapi? Tunasahau kwamba haya ni majaliwa yake Allah. Na pia tunajisahau kwamba hawa watoto wanatoka kwako wewe baba. Hii mbegu ni yako wewe, unaipanda tu pale kwa mama. Kwa hivyo unakaa unaishi ukiwa hauna raha na yule mtoto. Mtoto naye anakaa anajiona amekuwa mnyonge, mbona baba yangu, mbona baba yangu, mbona baba yangu. Ukifuata kitu, dadi mimi nataka hivi, nenda kwa mamako. Msichana pale amekuja, dadi mimi nataka viatu vya shule, nenda zako kwa mamako. Amekuja pale, mimi nataka sijui nini, nenda zako kwa mamako. Yaani mtoto anakuwa hana raha. Kwa nini? Ni haki yake mtoto kupata mapenzi, basi awe ni mtoto wa kike, awe ni mtoto wa kiume. Mapenzi yawe ya sawa kutoka kwa baba na pia yawe ya sawa kufika kule kwa mama. Yaani mtoto ni mtoto. Tunasema mtoto mbaya ni yule anayemuua mzazi wake. Kwa hivyo wewe kama mzazi pale nyumbani, iwapo utakuwa una tabia kama hizi, jamani, tuziache. Kwa sababu hujui atakaye kuja kusaidia ni nani, hujui atakaye kuja kuangalia kesho yake, kesho yako wewe ni nani. Tuko na watoto wamezaliwa ni watoto wa kike, lakini utapata sasa hivi wamekuwa magavana, wamekuwa marais na ni mtoto wa kike. Mbona tusiwapende? Mama na wewe umezaa mtoto wa kiume pale, lakini una ile ningezaa mtoto wangu wa kike angenisaidia, angekuwa sasa hivi mimi nina mtoto wangu wa kike angekuwa yuanisaidia kufua, angekuwa ni mtoto wangu. Yani unaweka neno angekuwa, angekuwa, ingekuwa, ingekuwa. Jamani, hii haileti shangwe. Mnawapatia watoto wakati mgumu. Mtoto anakuwa pale akiwa anajua baba yake, babangu alinichukia. Hata labda pengine ameenda shule, lakini akifika kule haconcentrate, anasema dadi alinichukia, dadi hanipendi, ama mama hanipendi. Tunawagawanya hawa watoto sisi kama wazazi. Yaani umekaa pale eti familia, mtoto wa kike sasa ni wa mama na mtoto wa kiume ni wa baba. Inakuwaje? Mtoto akiwa ni mtoto, kama ni mtoto wa kike, mapenzi yawe kwa baba, mapenzi yawe kwa mama. Huyu mtoto mlimchangia nyinyi nyote wawili. Mama hakukoroga mtoto akanywa, hapana. Wala wewe baba hukutafuta mti ukapanda huyo mtoto, hapana. Hukuchukua jembe ukaenda ukachimba shimo ukapanda huyo mtoto, hapana. Huyu mtoto ni Ni usaidizi wa baba na mama ama ni collaboration ya baba na mama ambao ulitutengezea mtoto huyu. Kwa hivyo ana haki yake ya kupendwa, kupewa mapenzi kama mtoto na kuwa mtoto kama mtoto mwingine. Kwa hivyo iwapo wewe utakuwa uko pale nyumbani lakini unaangalia mtoto wako wa kisichana unamuona ni kama tambara, tafadhali kuwa mzazi mwenye kuelewa, kuwa mzazi ambaye anajua Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anaumba, kuwa mzazi ambaye anajua mtoto ni mtoto, hata yeye pengine hajataka kuzaliwa akiwa msichana, hajataka pengine pia yeye kuzaliwa akiwa mvulana, lakini kwa sababu majaliwa ni makubwa, majaliwa ni mazito, majaliwa hayapingiki. Tuwe ni watu ambao tunaelewa, tuwe ni watu ambao tunajua kwamba mtoto yeyote ni mtoto. Kwa hivyo wazazi wenzangu, tukiwa pale nyumbani tuzidi kuwapenda watoto wetu, tuzidi kuwalinda watoto wetu. Hii ni haki ya mtoto kupata mafunzo, na haitakuwa shangwe wewe kama mzazi uko pale lakini unabagua watoto wako. Hujui atakayekuja kusaidia ni nani, hujui atakayekuja kuokoa ni nani. Yule yule mtoto wa kike ambaye pengine ulimdharau atafanya bidii, Mwenyezi Mungu amjalie, leo na kesho na kesho kutwa amekuja kuwa na cheo serikalini, amekuja amekuwa daktari pale, amekuja amekuwa pilot, amekuja amekuwa dereva wa feri, amekuwa dereva wa meli. Sasa hapo ndio labda pengine unarudi unasema ni mtoto wangu huyu, ni mtoto wangu. Yale mapenzi ya yule mtoto pia kwako yatakuwa yamepungua. Kwa hivyo jamani, mimi nitakomea hapo nikikwambia kwamba tuwe wazazi ambao tunawapenda watoto wetu, tuwe wazazi ambao hatuchagui watoto wetu, tuwe wazazi ambao tunawapatia malezi bora, malezi bora na mapenzi ambayo yanafaa kupewa mtoto, kwa sababu mtoto mwisho wa siku ni haki yake kupata mapenzi ya baba, kupata mapenzi ya mama na kupata mapenzi.
Jamii tumeipata yetu ya kwetu ni furaha, ni furaha. Sasa tunayo yetu ya kwetu
106.2
JAC FM.